Wapendwa mapadre, wapendwa watawa wote, wapendwa wageni waalikwa, viongozi wa serikali, wapendwa nyote kabisa mliopo hapa, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa nafasi hii adhimu, ninayo maneno mawili tu. Neno la kwanza ni shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwa upendo na huruma yake aliniumba, akanifanya Mkristo, akanijalia wito mtakatifu wa ukuhani na akanifanya mwandamizi wa mitume kwa daraja ya uaskofu, nikiwa askofu wa kwanza wa jimbo hili jipya Katoliki la Mafinga. Nakushukuru sana baba yangu Mwashamu Askofu Tarcisius JM Ngalalekumtwa kwa yote ulionifanyia kabla na baada ya uteuzi. Kama nilivyosema pale Mafinga, nitaendelea kuja kwako kukuomba ushauri utakaonisaidia kulitumikia taifa hili la Mungu nililokabidhiwa. Baba, wewe umekuwa pamoja nami tangu mwanzo kabisa wa safari ya wito wangu. Na jana tunapokuja nilikuwa na tafakari kwamba tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2007 ulinichukua kwenye gari yako ukanisindikiza kunileta Mgololo na ukaniwekea mikono kuwa padre wa jimbo la Iringa. Jana kwa mtindo ule ule umenisindikiza hapa sasa kuja kunitambulisha kwa ndugu zangu na waamini wenzangu kwamba nimewekwa kuwa mwandamizi wa mitume. Asante sana baba kwa upendo wako. Nawashukuru mapadre wote walionisaidia katika safari ya wito wangu. Ninaamini kwamba kila mmoja amechangia katika makuzi yangu hata nikawa kama nilivyo kwa neema ya Mungu. Kati ya hao wapo wengi tu na wengine nimewashangilia sana ambao walihudumu hapa wakitoa huduma za kiroho. Labda mmoja tu hamkumshangilia sana kwa sababu labda wengi hamfahamu, ni kizazi kipya, Padre Alphonse Mayemba. Yeye ndiye aliyekuwa paroko msaidizi hapa wakati mimi naanza safari ya wito kule Tosamaganga Preform 1, na alichangia sana katika kuyaweka mambo yangu vizuri. Asante sana baba. Lakini naomba nimtambue kwa namna ya pekee kabisa na nimtaje baba marehemu Padre Anton Chonya ambaye ninaomba tumuombee. Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Basi baba huyu kwa kweli alifanya kazi kubwa sana, kwanza ya kuutambua wito wangu, kuulea, kuongoza, kunielekeza, kunisaidia, kunionya na hata nikaweza kupata makuzi yaliyonifikia kufika hapa nilipofika. Nawashukuru sana mapadre wote, watawa na walei mliofika leo, kuanzia wale mliokuja kutoka jimbo mama la Iringa. Ninyi ni wazazi wetu na tunawathamini, tutaendelea kuwathamini sana. Ninyi ndio mtakuwa rejea yetu ya kwanza. Kila tunalolifanya tutarejea kwanza kwenu, kwa sababu ndio mliotuzaa, ndio mliotulea, na tunaomba basi muendelee kutulea. Lakini niwashukuru mapadre, watawa, walei wote wana jimbo la Mafinga. Basi Mungu akubarikini nyote kwa yote kabisa mliofanya na mtakayoendelea kufanya ili kulistawisha jimbo letu Katoliki la Mafinga. Nakushukuru sana Baba Paroko Romlo Mkongwa aliyekuwa msaidizi wako Mpaka hivi karibuni, Baba John Tonga, makatekista, viongozi wa halmashauri walei, kamati ya maandalizi kwa kuratibu vizuri sana shughuli hii ya leo pamoja na changamoto ya hali ya hewa ambayo imekuwepo katika siku hizi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nawashukuru sana wazazi wangu Cosmas na Francisca Sesuta. Mama huyu niliishi naye, nilimtambua. Baba sikumtambua hata sura, alifariki mimi nikiwa mdogo. Mama namkumbuka kwa maneno ya unyenyekevu aliyoniambia nilipomwambia nimechaguliwa kwenda Tosamaganga Preform 1, akaniambia sasa malipo itakuwaje? Nikamwambia sielewi. Akasema po uye tulimage. Basi kwa unyenyekevu wake, lakini maneno yake yalikuwa ni sala, kwa sababu baadaye milango ilifunguka. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Nakushukuruni sana ndugu zangu wote katika Kristo. Mpo hapa wale ambao ninatambua undugu wetu katika damu, lakini nawatambua pia ndugu zangu ambao mimi si wa ukoo wenu, bali kwa sababu ni mtu na ni Mkristo, mlikuwa tayari na mmeendelea kuwa tayari kunisaidia kwa namna mbalimbali. Kati ya hao wengi, ndugu wasio ndugu wa damu, lakini ambao wamekuwa nami jirani sana, niwataje familia mbili tu: familia ya mzee Edward Nzalalila na familia ya Marcelo Mumbe. Hawa baada ya kushirikishwa na Baba Anthony Chonya changamoto nilizokuwa nazo, walinisaidia sana, walikuwa pamoja nami kwa jirani sana, pamoja na kuwa na wengine wengi tu wamekuwa msaada wangu. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Nawashukuru sana viongozi wa serikali mliopo, Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji na wengine mliopo. Basi tunawaombea ili muendelee kuwatumikia watu kwa haki na upendo. Niwashukuru sana uongozi wa kiwanda cha karatasi Mgololo. Nimemuona mzee Chogo. Tunatambua mchango wenu katika kuyastawisha maisha kwa namna moja au nyingine ya watu wa bonde hili la Mgololo. Basi nanyi tunawaombea mitambo hiyo iendelee kufanya kazi vizuri, watu wapate stahiki zao vizuri, ili waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa amani na furaha. Nawashukuru sana marafiki, lakini kwa namna ya pekee walimu wangu wa shule ya msingi. Mmoja amezungumza hapa, amesema yale ambayo hakutakiwa aseme. Walimu wangu wengi tu wazima, mwingine amenipigia simu juzi tu, Mwalimu Mawala, wananikumbuka mpaka akaniambia kumbe viboko vyangu vilisaidia. Basi nawashukuru sana. Nawashukuru wale ambao walikuwa wenza wangu wa safari katika masomo kwa namna ya pekee hapa shule ya msingi Makungu. Wote kabisa kwa namna mbalimbali mmenisaidia mimi nikawa leo kama nilivyo. Hata kama ulinimegea kimbama tu, kimenisaidia kuniunda nikawa kama nilivyo. Asante sana. Nawashukuru viongozi wa dini ambao nimewaona hapa, na kwa kweli daima tupo pamoja. Nakumbuka hata 2007, hata kesho yake mlijikusanya mkaja kusema Makatala, safari hii itakuwa ngumu kwa sababu kutokana na majukumu natakiwa kuondoka jioni hii kurudi Mafinga. Hata hivyo nawashukuru sana wapendwa, tuendelee kusaidiana kumtangaza Mwenyezi Mungu katika wema wake, huruma yake ili watu wote wapate kumtukuza Mungu na hatimaye wote wapate kuokolewa. Neno la pili na la mwisho ni ombi kwenu. Naibu wangu Mheshimiwa Padre Francesco Msofu alitangulia kunisaidia. Ninaomba sana mniombee ili daima niwe msikivu kwa Roho Mtakatifu aliye mtendaji mkuu ndani ya kanisa, ili yote niyatende kadiri ya mapenzi ya Mungu. Nami nitawaombea ninyi ndugu zangu, ili kila mmoja atambue thamani ya maisha yake ya imani. Mungu awajalie kutambua kuwa maisha ya hapa duniani ni ya kupita na kwamba yatupasa kuishi kadiri ya mapenzi yake ili tukashirikishwe utukufu wa mbinguni. Wawakilishi wa ndugu waliofika kunitembelea pale makazi mapya Uaskofuni Mafinga, niliwasihi nikiwaambia, mtakuwa mmeniunga mkono sana na mtakuwa mmenisaidia sana kutangaza habari njema kama mtajibidiisha kuiishi Injili, kama mtajibidiisha kuishi hii tunu ya imani ambayo tumeipewa kila mmoja. Hiyo ndio itakuwa zawadi kubwa sana kwangu. Kila mmoja aishi vizuri imani, awe mwaminifu kwa Mungu, ampende Mungu na wapende jirani, lakini ayanyoshe maisha yake. Kama kuna mahala basi yamekwaruza, ayanyoshe, ayaweke vizuri, kwa sababu hapa duniani sisi ni wasafiri, tunakwenda kwa Baba wa milele, ambako tunapokwenda lazima twende na vazi lisilo na madoa. Tujitahidi basi kuyafuta madoa yote. Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa ametuasa wakati wa mahubiri kwamba tuyaweke maisha yetu vizuri, tuyatakatifuze kwa neema zake Mwenyezi Mungu na kwa utiifu wetu kwake, ili kwamba tulingane na kule tunakokwenda. Kabla ya kumaliza, ya kuhitimisha neno langu kwa kuwashukuru tena kwa mara nyingine, nipende tu kuongezea nafasi nyingine ya uteuzi ambayo tumeifanya hivi karibuni. Najua tunakwenda taratibu, tunamsikiliza Roho Mtakatifu.